Habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mwanachama unayetusikiliza kwa wakati huu. Msikilizaji, lengo la kipindi hiki ni kuelimisha wewe mwanachama wetu kupitia kipindi hiki cha ZSSF ni hifadhi yako. Kwa muda huu ungana nami mtayarishaji wako Riziki Stanley. Kwa niaba ya uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ni vyema basi tukawa wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Msikilizaji, katika kipindi chetu cha leo tutaelimishana kuhusu mwendelezo wa ulipwaji wa fidia na kuweza kuwasikia mashuhuda ambao wameweza kulipwa fao hili na wanaoweza kupatiwa fidia zao baada ya kupata ajali katika mazingira sehemu zao za kazi. Kwa kujua mengi, sogea karibu na redio yako ili upate kusikia na kufahamu vyema. Bila shaka wapendwa wasikilizaji, mtakuwa tayari kutaka kuelewa kuhusu mada hii ya leo na kupata ushuhuda kamili. Kama tujuavyo, ZSSF imeweka utaratibu mzuri ili kuona wanachama na wanajamii wote wanafaidika na mfuko wa hifadhi ya jamii. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyokueleza mwanzoni mwa ufunguzi wa kipindi chetu kwamba leo tutaelimishana kuhusu ulipwaji wa fidia kwa ushuhuda kwa waliolipwa na wale ambao wameweza kuomba fao hilo. Kabla ya kuanza, sina budi kuwakumbushia madhumuni ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, yaani ZSSF, ni kuwarejeshea wanachama wake uwezo wa kipato pale ambapo hawawezi kufanya kazi kutokana na majanga mbalimbali ya kimaisha. Hivyo basi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona kuna umuhimu mkubwa wa fao hili la kuumia kazini kwa ulipwaji wa fidia kuweza kuletwa ZSSF kwa utendaji rasmi, ambapo ilianzia rasmi 2023. Hizi ni juhudi za ustawi bora kwa wanachama wake. Skimu ya fidia hutolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa wanachama waliotimiza vigezo mahsusi. Skimu ya fidia hutolewa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kwa wanachama waliotimiza vigezo. Aidha, kwa mwanachama ambao watalipwa mafao haya ni wale ambao wamechangia ifuatavyo. Haya yatasaidia wanachama kuziba pengo kwa kipindi ambacho hawataweza kufika kazini au kutokana na kutokuweza kufanya kazi za ziada wakati amepata majeraha au maumivu. Msikilizaji, kipindi hewani ni ZSSF hifadhi yako. Je, tuangalie wanachama anayestahiki kulipa fao hili ni lazima awe amechangia? Bila shaka lazima awe ni mchangiaji bora kwa kipindi ambacho kinachohitajika. Na je, kila mwanachama atalipwa? Ndiyo, pindi akitimiza vigezo na masharti ni lazima aweze kulipwa, lakini hakikishe kwamba ameweza kuchangiwa na mwajiri wake kwa asilimia 21, ambapo asilimia 1 ni fao la kuumia kazini, ambapo hutokea hii skimu ya fidia ndipo inaweza kulipwa. Hivyo utaweza kupatiwa fao hilo kwa ushuhuda huo. Hebu sasa tuwasikilize wanachama ambao wameweza kufaidika baada ya kuchangiwa na waajiri wao kwa utaratibu mzuri ili awe mwanachama mnufaika.
Kwa jina naitwa Rehema Makame Nahoda, ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya. Chanzo cha ajali, asubuhi nilikuwa natokea zangu nyumbani na kuja zangu kazini. Nilipofika Bobobo skuli, ikatokea gari nje ya Kijichi, ikaja ikanisukuma wakati mimi nipo kwenye chombo cha marangi mawili bodaboda. Ilipotusukuma pale chini, mwenye bodaboda aliruka akarukia upande wa pili wa kituo cha Bobobo skuli. Mimi nikalala katikati ya round about chini, na ile pikipiki likaja likanilalia mie juu. Baada ya kuja kunilalia mimi juu ile pikipiki, wakati nahangaika kuinuka, mwanzo mpaka nalala pale chini sikuhisi maumivu yoyote. Lakini ilipokuja ile pikipiki kunilalia juu, exhaust mwanzo ikaanza kunichoma, nikanahisi kitu kama mafuta ya moto hivi vinamiminiwa kwenye mguu. Sasa nahangaika kuinuka kwa sababu watu walikuwepo wengi, lakini nahisi sijui walihofu, walihisi sijui nimezimia au nimekufa, sijui vipi. Kwa hiyo wakawa na hofu ile kunikaribia, kunishika kwa mwanzo. Kwa hiyo mimi mwenyewe ikanibidi nijitahidi kulisukuma ile pikipiki nipate kuinuka. Sasa wakati nasukuma pikipiki ni zito, na alafu nimelala nalo katikati yani hivi. Kwa hiyo inanibidi sasa niinuke nirudi, utasema mimi ndo dereva wa ile pikipiki. Sasa wakati nainuka ndo nikauvunja mguu huu na mguu huu huku nikapata yale madonda ya kuchoma na ile exhaust.
Basi baada ya pale tukainuka tukaweka ripoti polisi. Tuliweka ripoti polisi, yule aliyotugonga na gari alikimbia akaenda zake, hakusimama kwenye tukio. Baada ya kuweka ripoti polisi, mimi nikaulizwa kwamba sikuumia kwa sababu nilikuwa kama nilokufa ganzi ule mwili, sikuhisi chochote pale. Nikaambia sikuumia sana, na hisi nilichoumia ni hiki madonda. Sikuhisi huku kama ule mguu nimeuvunja katika ile hali ya kuinuka. Haya, nimeinuka zangu pale, tukaja zetu mpaka karibu Bubu, karibu na mtoni mtoni. Sasa nimekaa nahisi huu mguu kama unavuja damu chini. Shwa! Na kiatu nakiona kinabana sasa. Sasa natoa kile kiatu naona mguu umeumuka, umevimba. Ile katika hali ya kuvimba na ile hali ya maumivu, kwa hiyo nikaanza kupiga kelele kwenye ile bodaboda. Kupiga kelele mwenye bodaboda akasimama. Aliposimama, kwani vipi? Wewe ulisema hujaumia? Kwa sababu yeye mwenyewe aliumia, lakini alipoona kwamba mimi nimejikaza nikasema sijaumia, naye akasema kwamba hajaumia. Tukaondoka. Kwa hiyo tukaweka kama ripoti tu pale. Kufika mbele ikabidi nije mpaka hospitali. Kufika hospitali la kwanza ikanibidi kwanza nipigwe shindano, kwa sababu kule alienda wapi polisi hakunipa PEP3 kwa sababu sikusema ile nimeumia. Walichofanya wao wakaweka kama ni ripoti kwamba ile tukio limetokea. Kwa hiyo kufika pale hospitali akasema hatuwezi kukutibu kama hujapata PEP3. Ikabidi nitoke nikaenda kituo cha Malindi ndio cha karibu. Kufika kituo cha Malindi nikapewa PEP3. Nikarudi hospitali. Baada ya kurudi hospitali nikafanywa x-ray. Baada ya kufanywa x-ray mpaka leo mguu kuna baadhi ya sehemu hazijaungika. Utafahamu bado zimepishana mishipa zipo hivi. Kwa hiyo kama vile nikisema natembea au nakimbia kitu, mguu tayari unaniangusha, unauma. Haya. Nilipofika hospitali nikafanywa matibabu. Baada ya kufanywa matibabu nikapewa miezi kama mitatu nilale nyumbani. Nikalala nyumbani kwa ajili ya kuangalia ile hali kwanza. Nikalala nyumbani ndo nikaja hapa nikafanya ile kujaza fomu, nikapewa na baadhi ya maelezo kule na barua kazini ya kuja nayo hapa ya kuja kujaza fomu. Tukajaza fomu, nikaenda zako mazizini kwenye vipimo vile vya checking, medical check up, sijui kujaza fomu sijui zile za hapa, nikapeleka zikajazwa, nikaja nazo mpaka hapa zikajazwa. Basi nikakaa nikanajiguza kama miezi mitatu nimekaa, nikaa nakuja kazini na ripoti, yani na ripoti ile ndio hivyo nipo kazini nafanya kazi. Hiyo simu nahusika hapa hapa kwenye ZSSF. Naweza nikakaa nikapiga simu, ndio Rehema Kamina Hoda, kuna taarifa yako hii na hii ipo hapa, ishafikia hatua fulani, kwa hiyo tunakuomba ustahimili kwa muda fulani, mafao yako yataingia. Haya. Kwa hiyo kila hatua ilipokuwa ikipiga, sasa hivi karatasi ipo kwa mwanasheria, sasa hivi sijui fomu zako zipo Ikulu, sijui sasa hivi fomu zako ziko wapi, zote zile taarifa nilikuwa napatiwa na watu hapa hapa. Kwa mpaka siku ambayo niliambiwa kwamba itaingia, nilipigiwa simu kabla ya wiki moja, yani kama wiki inakuja ndo natiliwa. Wiki hii nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba wiki ijayo mafao yako yataingia. Haya sawa, nikakaa siku ya pili yake kama kesho ndo anaingia. Nikapigiwa simu kesho pesa zako zitaingizwa. Kwa siku ile ilipofika nikapigiwa simu, nikaiona pesa yangu ikaingia. Nashukuru, hakuna kupata kidogo. Fahamu? Hiyo namba moja. Kila anachokipata shukuru. Na kwa mujibu wa hili fao lilivyowekwa, ni pia mojawapo kati ya njia mojawapo ya kumpa mfanyakazi changamoto ya kwamba awahi kazini mfano, na pili anajiamini katika kazi yake kwamba lolote litakalonitokea serikali yangu inanijali kwa kiasi fulani, ushafahamu. Kwa mojawapo pia ametupa spidi zaidi. Katika hilo mimi nawashauri kwamba wasikate tamaa, kwa sababu hakuna kitu kinachopatikana serikalini kwa papo kwa papo, kwamba kama wanavyofikiria kwamba leo nimeumia na leo leo nipewe mafao yangu, hicho kitu hakipo. Kwanza afate taratibu, pili wawe na subra, shafahamu. Wakishakuwa na subra, wakifuata taratibu, basi inshallah mambo yote yanaenda vizuri. Mimi naamini hili fao linafaa na lipo vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe na subra zao tu.
Kwa jina naitwa Fatma Hamisi Mwadini, ni mwalimu wa Fuoni Sekondari. Nilipata ajali ya kuumia kazini na mfuko wa hifadhi, yani ZSSF, walikuja kazini kwangu wakatoa maelezo au mafunzo ya kutuelimisha pale kazini, lakini muda huo mimi tayari nilikuwa nimekaa kitako. Mkuu wangu wa kazi baada ya kuyapata yale mafunzo akaona mimi ninastahiki, akaniletea taarifa na akaanza Prosesi zote zile za kuweza kuyapata yale mafao akanifanyia na kuweza kuyapata, na nashukuru nimeyapata kwa wakati muwafaka, kwa sababu ilikuwa nilipoyapata ni mwezi 25 Ramadhani, hapo ndipo nilipoyapata na bila ya usumbufu wa aina yoyote. Baada ya kuja hapa kuleta zile vielelezo, nikaitwa nikaja mimi mwenyewe, kwa sababu walileta vielelezo wengine, lakini wakaambiwa waje wao ili nije mimi mwenyewe muhusika, kwa vile mwanzo nilikuwa siwezi, lakini nikaletwa mpaka nikafanya taratibu zote, na haikuchukua hata wiki, ilikuwa mambo yangu yote tayari yashakamilika. Lakini nikawa bado katika, unajua tena mambo huwezi ukapewa kitu hapo hapo mkononi, lazima ipite uhakikishe, je, kweli huyu anastahiki? Na nilipoonekana nastahiki, nashukuru nimezipata mafao yangu na bila ya usumbufu wa aina yoyote. Nashukuru kwa ZSSF kwa fao hili la kuumia kazini au ajali kazini, wamefanya jambo moja la maana sana, kwa sababu ilikuwa wafanyakazi hatujui wapi cha kupata, lakini ilipoanza hii ZSSF tunashukuru alhamdulillah, wananeemesha mpaka sasa hivi. Kuna wameanza na zao la uzazi, sasa hivi kuna fao la ajali kazini. Tunashukuru sana sihaba.
Huo ni ushuhuda tosha kwa kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii ni tayari imeweza kulipa fidia kwa wale ambao wamepata majeraha ama kuumia kazini. Yote haya ni maendeleo ambayo yanaweza kupatikana kupitia taasisi hii ya mfuko wa hifadhi ya jamii kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Haya, baada ya kuelewa yote hayo, sasa ni wakati mwafaka wa kuweza kufunga kipindi chetu baada ya kupata ushuhuda huo. Msikilizaji nawe mwanachama wetu unayetusikiliza kwa kipindi chote hicho ambacho umekaa hewani kwa kutusikiliza, basi bila shaka umeweza kunufaika kwa elimu hii. Kumalizika kwa kipindi hiki ndipo maandalizi ya kipindi chingine kizuri kijacho. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vijavyo ili uweze kufahamu mafao yanayotolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Kumbuka ulikuwa nami mtayarishaji na msimulizi wako Riziki Stanley, fundi mitambo Shawal Muhammad Sam na Yusuf Ali Hassan. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana nasi kwa anwani zifuatazo: Mkurugenzi mwezeshaji, Mfuko wa Hifadhi Jamii Zanzibar, sanduku la posta 2716 Zanzibar, ama kwa barua pepe info@zssf.o.tz. Hadi wiki ijayo, na kutakieni usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea.
ZSSF, ZSSF.